Asifiwe. Ni mimi ndugu yenu Wilfred Isaya Mwakatage. Kama nilivyokuwa nimesema ya kwamba ninawapenda na kweli ninawapenda. Ndio maana niko naleta neno la Mungu kwa ajili yenu. Mungu amenikamata, nimeshindwa kujizuia. Niko nataka niseme yale yote ambayo Mungu ameweka moyoni mwangu. Sasa katika sehemu hii nakuja kuwaleteeni kuhusu kuabudu kulingana na siku. Tunaona kuna siku za kuabudu ambazo watu wanazisema. Kuna wengine wanasema siku ya Jumamosi ndio siku ya ibada ambayo inaitwa siku ya saba kwenye Biblia, na kuna wengine wanasema siku ya Jumapili ndio siku ya ibada ambayo kwenye Biblia imeandikwa siku ya kwanza ya juma, na kuna mwezi mtukufu wanasema kuna mwezi mtukufu watu wanafunga wanaomba Mungu na mwezi huo wanauheshimu sana. Na Wakristo wengine wanasema kwamba kuna kipindi cha Kwaresima watu wanafunga siku 40. Sasa leo nimesukumwa na Mungu niweze kuwaleteeni habari ya siku, tuangalie Mungu anaelezaje kuhusu siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwenda kuanza kwa mstari ule wa Hosea sura ya pili, kitabu kile cha Hosea sura ya pili na mstari wa 11. Nitamani nianzie hapo. Kitabu cha Hosea sura ile ya pili na mstari ule wa 11. Nitasoma Hosea sura ya pili mstari wa 11 kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sikiliza kwa makini na ubiri kulingana na siku. Je, ni siku gani ya kuabudu au siku gani takatifu au siku gani ambayo Mungu ameweka ili kuweze kuiheshimu hiyo siku? Hapa kwenye Hosea sura ya pili mstari wa 11 anasema hivi: tena nitakomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Bwana Yesu abariki sana. Hapa Hosea sura ya pili mstari wa 11 tunaona Hosea anatoa unabii, anasema kwamba Mungu anasema atakomesha watu wanaoabudu kwa kufuata sikukuu, miandamo ya mwezi, sabato na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Mungu anasema kuna wakati unakuja atakomesha. Sasa ndugu yangu, naomba unisikie wewe ambaye unafuata siku fulani kwamba ni takatifu. Hizo siku kweli Mungu alisema katika Agano la Kale, katika Torati tunaona kuna sikukuu nyingi sana zimeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu walizishika hizo siku, walikuwa wanasherekea hizo siku kwamba ni siku kuu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini unabii wa Hosea anasema nitakomesha watu wanaoabudu kwa kufuata sikukuu, sabato au miandamo ya mwezi na makusanyiko yote yaliyoamriwa. Kuna wakati Mungu anasema unakuja, atakomesha kuabudu kwa jinsi hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunataka tuangalie ni wakati gani ambao Mungu anasema atakomesha watu wanaoabudu kwa jinsi hiyo. Ni kipindi gani hicho kinakuja? Kabla hatujakwenda kuangalia hicho kipindi gani, ningependa tuongezee mstari unaofanana na huu kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya 31 na mstari wa 31. Tutasoma Yeremia 31 na mstari wa 31. Yeremia 31 mstari wa 31 inasema hivi: angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Mstari wa 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Ngoja nimalizie 33. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona Yeremia anaongezea, anasema kwamba kuna wakati unakuja Mungu atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Agano hilo si kwa mfano lile agano la kwanza aliyowapa baba zetu walipowashika mkono kuwatoa katika nchi ile ya Misri kuwapeleka Kanaani, lakini linakuja agano jipya, asema Bwana. Haleluya. Tutakwenda kuangalia hilo agano jipya ni agano lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kuna wakati unakuja atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na hilo agano si kwa mfano wa lile agano la alioshika baba zetu ambao ni wakina Musa na wana wa Israeli kuwatoa katika nchi ya Misri. Atafanya agano jipya. Bwana Yesu abariki sana. Sasa Tunarudi tena, nipenda turudi kwenye kitabu cha Kutoka tuangalie sikukuu ya Pasaka jinsi ilivyo, alafu tutasema kitu fulani hapo. Kuna sikukuu alipewa kwenye kitabu cha Kutoka kati baba zetu wakina Musa, na hiyo sikukuu tutakwenda kuangalia nayo Mungu anasema ataikomesha. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 tasoma pale mstari ule wa 21 na kuendelea. Mstari wa 21 unasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyowaahidia, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwa kwenu, ndipo mtakapoambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa wakasujudu. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Bwana Yesu abariki sana. Hapa nimesoma kuonyesha wakati ule Mungu aliwapa Pasaka wana wa Israeli siku ile walipotoka Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani. Wakati ule Mungu alishusha mapigo katika nchi ya Wamisri. Siku ile ya mwisho alishusha pigo la mwisho la kuua mzaliwa wa kwanza. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba wachinje kondoo, alafu huyo kondoo wamuoke nyama yake, alafu wale nyama wasisaze, alafu damu ya huyo kondoo wapake kwenye milingoti ya mlango. Na wakifanya hivyo usiku, malaika wa Bwana atapita kuua mzaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Kila nyumba ambayo haikuwa na damu, Mungu malaika aliua mzaliwa wa kwanza kuanzia wanyama, wanadamu mpaka wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio Pasaka. Na akamwambia Musa wawaambie watoto wao na washerekee kila mwaka ukifika, itakuwa ni Pasaka, washerekee. Watoto watakapouliza kwamba maana yake nini sherehe hii, wawaambie kwamba walipokuwa Misri Mungu aliwatoa akawaokoa na akawapiga wa Misri akawaua. Hiyo ndio Pasaka walikuwa wanakumbuka. Lakini Hosea sura ya 2 na mstari wa 11 tunaona Bwana anasema unakuja wakati ambao atakomesha watu wanaoabudu kwa kufuata sikukuu, wanaoabudu kwa kufuata Sabato, wanaoabudu kwa kufuata miandamo ya mwezi. Unakuja wakati Mungu atakomesha, unakuja wakati Mungu atakomesha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa na nukuu tena kuonyesha kuna neno linafanana na hilo aliloambiwa Musa kwenye Kutoka sura 12 na mstari ule wa 21 na kuendelea. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 4, ningependa kusoma Malaki sura ya 4, neno linalofanana na hilo. Haleluya! Tega sikio na kuletea neno la Mungu. Ni wakati gani ambao Mungu anakwenda kukomesha watu wanaoabudu kwa kufuata sikukuu au Sabato au miandamo ya mwezi? Kuna wakati unakuja Mungu atakomesha vitu hivyo. Tusome Malaki sura ya 4. Tasoma Malaki sura ya 4 taanzia mstari wa kwanza. Tasoma sura ya 4 yote mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Haleluya. Anasema hivi: Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 4, sikiliza kwa makini, asema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Haleluya! Kwa hiyo hapa tunaona kuna neno lingine linatoka hapa, kama vile neno aliloambiwa Musa. Anasema kuna wakati unakuja, ile siku inakuja inawaka kama tanuru, asema Bwana, kabla siku haijafika Mungu atamtuma Eliya nabii. Haleluya! Mungu atamtuma Eliya nabii, naye atageuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, kabla sijaipiga dunia kwa laana. Haleluya! Kabla sijaendelea kuelezea hapo, nilipenda kuongelea kidogo mafundisho ya baadhi ya watu. Unapowasomea maneno haya, wanasema huyo Eliya alishakuja, yaani Yohana Mbatizaji ndio wanasema Eliya. Kweli Yohana Mbatizaji alikuwa na roho ya Eliya. Yohana Mbatizaji alikuwa na roho ya Eliya, lakini yeye sio huyu. Haleluya! Yohana Mbatizaji anapatikana Malaki sura ya 3. Huyu anakuja anasema ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Haleluya! Ngoja nisome kwanza napo. Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Inasema hivi: angalieni, nitamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake. Kwa hiyo huyo mjumbe Yohana, huyo Eliya Yohana, yeye anatangulia, anatengeneza njia ya Bwana. Anatangulia kutengeneza njia ya Bwana. Haleluya! Ambaye yuko kwenye kitabu cha Isaya sura tena ya 40, nipasome napo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 40, tasoma hapo kwa jina la Yesu. Isaya 40, tasoma kwa jina la Yesu hapo. Tumwangalie Yohana Mbatizaji na huyu Malaki sura ya 4 na Yohana Mbatizaji, kazi ambazo wanafanya kuna utofauti hapo. Bwana Yesu abariki sana. Yote haya nataka kuonyesha ni siku gani kubwa na siku gani ndogo. Nataka nikuonyesha, tega sikio lako uwe makini uweze kuendelea na mimi. Hii Isaya sura ya 40 na mstari wa 3 inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili wataona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye lia, nikasema nilie nini? Wote wenye mwili ni majani. Bwana Yesu abariki sana. Nimefungua hapa kutofautisha Malaki sura ya 4 na Malaki sura ya 3. Huyu Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji, yeye alikuwa anatengeneza njia ya Bwana. Alitangulia kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza, lakini kabla Yesu hajaja mara ya pili, kanisa hili linyakuliwe. Hapa katikati hapa, kabla hajaja, hapa mwanzo hapa kuna mtu atakuja kama vile Yohana alivyotangulia kuja kwa kwanza kwa Kristo Yesu, na vile vile Eliya atatangulia kuja kwa pili kwa Kristo Yesu. Haleluya! Naye huyu sasa mahubiri yake Anasema kwamba kabla siku huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 anasema, angalieni siku inakuja inawaka kama tanuru, asema Bwana, ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki itawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, lakini kwenu nyinyi wenye kiburi mtakuwa majivu. Kabla haijaja siku ile iliyokuna ya kuogofya, siku inawaka kama tanuru, siku ya dhiki kuu, siku ya maangamizi, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Yesu alisema ndivyo kutakuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndivyo kutakuwa siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya! Watu wakioa na kuolewa, watu wakila na kunywa, watu wakijiuza. Palikuwa na makahaba, palikuwa na machangudoa, palikuwa na hao tunawaita siku hizi mashoga. Haleluya! Wakati ule walikuwepo, lakini Yesu alisema kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndivyo kutakuwa siku zake za kuja mwana wa Adamu, watu wakioa na kuolewa. Haleluya! Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule wa Nuhu, wakati ule wa Nuhu, uovu ulivyozidi, lakini Mungu alisema na Nuhu. Palikuwa na Nuhu, alikuwa anahubiri watu watengeneze safina, kwa maana maji yanakuja, mvua inakuja, itaangamiza wote. Na wakati huu tunasema kuna Nuhu yuko kati yetu kwa ajili ya kuwahubiria ukweli watu wote ambao watasikia ukweli. Na safina yetu ni neno la Mungu lisiloongezwa, lisilopunguzwa. Lile neno ndio safina, na tunaingia kwa safina hiyo kwa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa maana Yesu ndio lango la kuingilia mbinguni. Wote waingie kwake, napiga kelele. Wote waingie kwake, napiga kelele. Wote waingie kwake. Haleluya! Kuna safina iko tayari, kuna safina iko tayari. Watu wote wenye kiburi, watu wote wenye kiburi watakuwa majivu, lakini kuna moto unashuka sasa kama Sodoma na Gomora, kwa maana uovu sasa umezidi na Mungu hawezi kuvumilia. Kama Mungu atavumilia uovu wa sasa, itabidi atubu Sodoma na Gomora aliwaonea. Kama Mungu anaweza kuvumilia uovu wa sasa, inabidi atubu kipindi cha Nuhu ya kwamba watu wale aliwaonea. Haleluya! Sasa kwa kipengele hichi nimeishia hapo. Haleluya! Lakini nakwenda kipengele kingine kinafuata baada ya hichi, nakwenda kipengele kingine kinafuata baada ya hichi, kwa ajili ya kuonyesha ni siku gani siku ya kuabudu. Nimesoma maneno hayo kuwaonyesha kwamba, haleluya, kwamba kuna agano jipya linakuja, sio kama vile Musa alivyohubiri. Kuna agano jipya linakuja na kuna siku nyingine inakuja kuu, sio kama ile agano la kale. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na kwenda kuonyesha hiyo siku katika sehemu inayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kusema namba zangu za simu tena. Bado sijaonyesha ni siku gani sasa ya kuabudu. Bado sijaonyesha ni siku gani ya kukuu. Lakini maana hapo nimehubiri kuonyesha kwamba unabii ulishatoka, Mungu atakomesha. Atakomesha wanaoabudu kwa kufuata sikukuu. Na nakwenda kipengele kingine. Naomba niseme namba zangu za simu kwanza. Namba ya Voda ni 0757 19 74 88. Namba ya Tigo ni 06 76 19 74 88. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose sehemu inayokuja kuhubiri kulingana na siku. Haleluya.